Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na ulumu alhadith, yani mafunzo na elimu ya hadithi, na leo tutazungumza kuhusu maana almatni. Maana ya almatni, nini maana yake? Ndugu zangu Waislamu, alhadith alsharif, hadithi tukufu, yatakawan min qismaini raisiyaini, inafanyika hadithi au inagawanyika hadithi katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza wanaita matnu alhadith, matni ya hadithi, yani maongeleo ya hadithi. Wathani, na sehemu ya pili wanaita sanadul hadith, tegemeo la hadithi au mtiririko ya pokezi ya hadithi. Na hii tumeshaizungumzia kwamba sanadul hadith ni silsilatu ruwat almawsulatu ila almatni, ni mtiririko wa pokezi unaokufikisha mpaka katika matni. Kwa hivyo hii tumeelezea vizuri. Ama matni wanasema kwamba ma yantahi ilayhi sanadul hadith min alkalam wal alfadh, ni kile ambacho kinachomalizikia mitiririko ya pokezi mpaka ikaingia katika matni, katika mazungumzo na matamshi mbalimbali. Na imeitwa hivyo lianna almusnida min arrijal, kwa sababu wale ambao wanaoegemesha na kupokea katika wapokezi, katika rao, katika wapokezi hadithi, yuqawihi, anaipa nguvu kile alichokipokea na anakinyanyua min khilali kwa njia ya mapokezi. Kwa hivyo almatni huwa ma qawiya min ash-shay'i wa suliba wartufi'a. Almatni ni kile ambacho kilichokuwa na nguvu na kilichokuwa smart kabisa na kilichoinuka kabisa. Au kad yakun sumia bidhalika, au inaweza ikaitwa hivyo almatni kwa maana almubaada, kuwa mbali, kwamba arrawi, mpokezi wa hadithi, tuwasilu ilaihi, anaifikisha kwa njia ya mtiririko, na asali ndio mtiririko ambao uwapokezi unakufikisha mpaka katika almatni. Ndugu zangu Waislamu, kwa lugha nyepesi tu, asali ni wapokezi wa hadithi waliopokea hadithi, na almatni ni kile ambacho kinachozungumziwa, ikiwa ni katika maneno, katika vitendo na katika matamshi mbalimbali. Kwa mfano hadithi yetu hii ambayo hadithi hii kaipokea al-Bukhari, anasema hadathana al-Humaidi Abdullah bin Zubair qala hadathana Sufyan qala hadathana Yahya bin Sa'id al-Ansari qala akhbarni Muhammad bin Ibrahim at-Taymi kwamba sami'a Alqama bin Waqas al-Laythi yaqul, anasema huyu, kwa hivyo hawa ni wapokezi. Sami'tu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu ala minbar, nimemsikia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu Akisema hali ya kuwa yupo katika mimbar. Qala, akasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, anasema. Kwa hivyo hapa ma yantahi ilayhi alkalam, mpaka katika sahaba ishafika hapo, basi hii wanaita silsilati riwat, mitiririko ya upokezi mpaka kasabe. Ikifika katika sahaba basi inakuwa ishamaliza. Kinachokuja moja kwa moja ni kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kisha baadaye ndiyo anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila ad-dunya yusibha au yusibha au imra'atun yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi. Kwa hivyo katika hadithi hii utakuta sadi katika hadithi hii inaanza hadathana al-Humaidi wayantahi, inamalizika sadi yake au mtiririko wake mpaka aliposema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia mtume wetu Muhammad sallam. Hivyo itakuwa ndiyo sadi wenyewe. Kilichobakia sasa almatni ni kile ambacho anachokianza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka mwisho wa hadithi. Kwa ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio almatni. Wallahu a'lam wa ahkam.